Ni sehemu ya faida zinazotokana na miti. Hutumika kutunza kumbukumbu na kuwapa maarifa watoto. Wasemaji walisema, mali bila daftari hupotea bila ya habari. Hii ni Karatasi.
Wewe ndio nilikuwa nakutaka wewe. Hivi nyinyi watu wataka nyinyi mna matatizo gani lakini eh? Hivi kwa akili yako kabisa unaweza kukaa miezi miwili, mwaka, siku 4, siku 5 unavyojisikia unakuja, wakati sisi tunawalipa nyinyi ili mtaa mzima usinuke. Yaani wewe hapo ulipo unanuka. Na wewe unataka na sisi tunuke. Sisi watu tuna elimu zetu. Sisi watu tuna mambo tunayoyafanya makubwa. Kusoma hamkusoma. Maisha yenu magumu. Kazi za kufanya hakuna. Umeshindwa kuwa mwizi, tumekuacha, tumekupakaza kutoa taka mtaani hapo napata 2000 5000. Unaona haina kazi ya maana. Maana yake ni lakini
Mzee mwenzangu, mzee nini baba? Vipi tena? Mbona kama hamjaelewana hapa? Kuna shida?
hawa watu wataka bwana, hawa wanasumbua sana bwana. Wewe ni mwenyeji mtaa au mgeni?
Mimi nyumba yangu hapa.
Wewe mgeni hapa eh?
Katika nyumba mbaya zote, nyumba mbaya hiyo hapa ndio ya kwangu mimi.
Sasa bwana, nyumba mbaya. Sawa.
Mimi nakufahamu muda mrefu mzee wangu.
Sure.
Eh.
Mambo ya kazi kutokuonekana. Bwana, naongea na watu wataka hawa. Wewe nyumba inanuka naye ananuka. Kweli huyu ana hadhi ya kukaa siku 3 siku 4 bila kuja kutoa taka? Eh?
Hapana, usiseme maneno hayo.
Lazima utumie common sense bro. That's the life. That's the
Engineer, huyu bwana usimuite mzoa taka. Hawa watu wana hadhi zao. Kwa nini usimuite bwana mazingira? Kuna shida gani?
Kuna kitu hujasoma. Wewe elimu ya mtaa hujajua. Unajua mtu anaitwa kutokana na jina lake. Muuza supu ataitwa supu, muuza nyama ataitwa nyama, muuza pumba ataitwa pumba, muuza kuku ataitwa kuku. Huyu mzoa taka ataendelea kuitwa mzoa taka tu.
Hiyo sio sawa. Huo wa alaikum salam wa salam.
Wa salam.
Vipi bwana?
Ah,
Eti Yusufu yupo?
Yusufu baba hapo.
Yusufu yupo, ndo narudi saizi kutoka hapo shule. Yeah, sawa.
Ah, sasa kijana samani, kabla hujaenda kumuona Yusufu, unapomtazama huyu kwa jinsi mlivyojifunza shuleni kwenu, anaitwaje?
Bwana Mazingira.
Bwana?
Mazingira.
Umeona shughuli hiyo?
Sasa umemlazimisha.
Nenda kamfuate Yusufu. Sijamlazimisha. Wewe unasoma wapi?
Nasoma Ligma English Medium.
Al-Hikma.
English Medium.
Unasoma na Yusufu?
Hapana.
Mtoto anasoma Al-Hikma English Medium, anafundishwa ustaarabu. Anafundishwa namna ya kutamka maneno yapi kwa wakati wa gani na kwa nani. Mtoto huyu hapa haitwi mzoa taka, anaitwa bwana mazingira. Nenda kamuone Yusufu. Nataka nikupe siri baba, usije ukajizalilisha mzee mwenzangu. Shule ya maana ya kumpeleka mtoto wako, usimpeleke shule inaitwa Kibati, mwendo kasi, sijui kitu gani. Utafeli, utafeli wewe na atafeli mtoto wako. Shule iko hapo Temeke, inaitwa Al-Hikma English Medium, iko vizuri, watoto pale wanapiwa leather. Nimekuelekeza msisitizo, wanapiwa English, wanapiwa Al-Qur'an. Naam, naam. Sijui unanielewa
Cool down. Nani bwana mazingira? Nikachukua mazingira yako. Sameane bwana. Unajua uelewa.
bwana mazingira, ubinadamu ndio ulivyo yangu. Fanya shughuli yako.
Na mimi nimesoma kidogo Khalmin Kalila japo kwa uchache.
Ni nini hiyo? Yaani japo kwa uchache.
Yameingia. Unajua maneno yako yameingia mujarabu. Unajua ukukibati ndio maana mwanangu kidaga ati mwingine akili zake zinakuwa. Bati likishika shika juu unajua likanyagiki.
Bati la moto kaka.
Na mpa wa bati mwisho kuanzia asubuhi saa 8 apande juu.
Apandi juu, hana wazimu kupanda juu.
Al-Hikma English Medium Primary School ni shule ya kutwa kwa wavulana na wasichana inayotangazia nafasi za kujiunga na masomo kwa mwaka wa 2026. Shule inafundisha masomo yote ikiwemo elimu ya dini ya Kiislamu pamoja na kuhifadhisha Quran tukufu. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu tatu. Fomu zinapatikana shuleni Temeke, Mtaa wa Yombo, Kikale na Pazi. Mlete mwanao sasa apate elimu na malezi bora ya kiroho. Al-Hikma Schools, never lose hope.